Yananishangaza, yananishangaza, matendo makubwa ya Yesu yananishangaza. Ulivyowaponya wagonjwa yananishangaza, ulivyowaponya viwete Baba yananishangaza, ulivyofufua watu yananishangaza, matendo makubwa ya Yesu yananishangaza, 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 matendo makubwa ya Yesu yananishangaza, oh, yananishangaza, oh, yananishangaza, makubwa ya Yesu. Oh, yananishangaza, oh, yananishangaza, matendo makubwa ya Yesu yananishangaza. Oh, Bwana Yesu, matendo yako makubwa ya kushangaza Jehova. Asante Mwenyezi Mungu, ambia tu Mungu jambo kwa sababu ya neno la siku ya leo tunaloenda kulipokea ndani ya mioyo zetu. Mungu anatushangaza, Mungu ako matendo yake mema, hata tunapokuwa wagonjwa, tunapokuwa dhaifu, Mungu anaachilia urejesho wa uponyaji, wa uzima. Sijui kwamba wewe umeamkaje, lakini Mungu amefanya matendo makuu ya kushangaza huko mahali hapa. Simwambie tu Mungu asante, asante kwa makuu yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mema yako, maana Mungu unatosha, Mungu unaweza. Twakuita mahali hapa Jehova, ili Mungu kaweze kutuhudumia, ili Mungu kaweze kutuelekeza pamoja na mapenzi yako yakaweze kutimia katika maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu. Tuamini tunapoomba.
Everlasting from everlasting. We thank you, God, because of this love, Father. Twalishukuru jina lako kwa maana Mungu unatosha. Mungu una uwezo katika maisha yetu, kwamba neno lako latuambia matendo yako mema yanatushangaza kwa yale ambayo unatenda katika maisha yetu. Ndiposa asubuhi ya leo Jehova tunanyenyekea ndani ya mioyo zetu katika maisha yetu, katika elimu yetu Jehova, ili Mungu Jehova Jire ukazidi kuinuliwa, ukazidi kuinuliwa na kuongezeka. Ni asubuhi njema, tunaomba Mungu Jehova tuhudumie Jehova Jire. Mungu, tusitoke mahali hapa na laana, bali tutoke na baraka, tutoke na uzima, tutoke na maelekezo yaliyo mema, tutoke na mienendo iliyo mema, tutoke tukitoa ushuhuda katika mioyo zetu. Ni asubuhi njema hii Baba, tukiomba Mungu uzidi kuanza nasi na ukamalize nasi hadi tamati. Jehova Jire, tuomba Mungu, let the blood of Jesus reign in this place, oh my God. And I pray in Jesus' name I do believe and pray. Amen. Asante. Kwa sababu anakutendea mema, anakufanyia mazuri, anafanya mambo ya ushuhuda, mambo ya ushindi. Tafakari tu ndani ya moyo wako vile Mungu anakupenda, vile Mungu anakujali. Hata kama unapitia hali ngumu, rahisi, nyepesi, bado Mungu anakupenda ndani ya moyo wako. Tafakari tu upendo wa Mwenyezi Mungu. Sio tena. Sijui mbona mnapenda kalia huko nyuma. Najua nikiwa Sunday school nilikuwa napenda kalia mbele because of sweets. Si mngesonga tu mbele kiasi. Sawa. Ama mko sawa? Okay, let's continue. My name is Bravin Kidake. Kwa wale hamnijui, a son from West Maragoli. Mwami Yesu izominye. Mwami Yesu izominye. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ametufikisha mahali hapa, kwamba ni kusema asante. Nikianza na intercessory team, the way mmekuwa mkiconduct for the week, mkienda prayers, wale waliokuwa nakutana pale walikuwa wanaenda pale, nasema tu ni asante kwa wale walikuwa wanajitolea hata asubuhi hata kwenda jioni, Mungu akazidi kuwatumikia. Hata pamoja na kanisa, na washukuru kwa kufika kwenyu mahali hapa. I praise God. Our topic today tunaenda kuangazia kuongelea kuhusu humbling yourself before Christ, which leads to successful life. Humbling yourself before Christ, which leads to successful life. And tuko na vitu tunaenda kudiscuss this morning up to afternoon. Humbling, humbling, humbling. Do you humble? Do you know how to humble yourself? Sure. Sure. Do you know how to humble? Praise Him. The leadership of praise Him and worship. Do you know how to humble with these people? These sons of God.
Okay. How to humble yourself. Tutasoma kutoka kitabu timu yetu inatoka kitabu cha James 4 from verse 1 to 10. James 4 from verse 1 to 10. The first point, guiding your heart and seeking understanding from God. Guiding your heart and seeking understanding from God. Somebody read for me. That's James chapter 4. Guiding your heart and seeking understanding. Verse 8, verse 8. No. Verse 8. James 4 verse 8, mtu atusome.
The Bible says, "Come near to God and will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded."
Kama sisi Wakristo wengi wetu hatujui jinsi ya kutunza mioyo zetu by humbling yourself. Kama as you as a Christian, mshirika, wewe kama mwana wa Mungu, most of us katika mioyo zetu hatujui jinsi ya kunyenyekea, kuwa na unyenyekevu katika mioyo zetu. Hatujielewi jinsi mioyo zetu ziko ndani mwetu. Sasa hivyo unapata kwamba hata kumwelewa huyu Mungu ni ngumu, kwa sababu moyo wako haujautunza, haujauelekeza. The Bible says, "Come to me. Come near God, and he will come near to you. Wash your hands, your sins." Mioyo zetu unapata kwamba zimejaa uchungu, zimejaa ubinafsi, ukafara, hasira, kwamba hata kunyenyekea kwake Mwenyezi Mungu hauwezi. Kunyenyekea kwa Mungu unashindwa, kwa sababu nafurahi sana asubuhi tulipokuwa tunajifunza, the topic was about how to respect God, na walikuwa wanatufunza kitu hapa kwamba ndani ya mioyo zetu, the heart. Mimi kama mimi binafsi nimekuja hapa as nimewaimbia, lakini in my heart nimebeba ile uchungu. Nikiona pale ule evangelism muone huyu jamaa umebeba ndani uchungu, lakini yeye hajui, lakini kwako uko na ile uchungu. Even hata nikiimba ama yeye akiimba na ako na ile uchungu.
Hatutakuwa na ile understanding of God ndani ya mioyo zetu. Me, I huwa nashangaa sana like a girl or a boy. Imagine unakasirikia mtu kwa one year or one month, hauongei na mtu, hauongei na mtu. Ai, ai. One year, hata one month, hata kuna some boys one year one month, huyo hati kuna msamaha uko juu. Nani alikwambia kuna msamaha uko juu? Hakuna msamaha uko juu. Huko tu unasomewa tu rekodi yako, balitiwe ulikuwa asha, lakini ndani ya moyo wako haukuwa sawa. Pita huko, enda huko kwa shetani. Iko hivyo. Kama huyo alikuwa secretary, ulikuwa unafanya hiyo kazi vizuri, lakini ndani ya moyo wako ulikuwa na ubinafsi. Tuongozane huko, twende huko hell. Unakuja kwa Dayo, Dayo ulikuwa mzuri, hata nimesikia ukikusifu pale, very good, ulikuwa mzuri, lakini ulipokuwa unaniona tu hivi haukuwa unatamani kuniona. Unajua watu wale ambao wamekasirikana wako na hasira mwingine kwa mwingine, sijui girls huwa na behave aje, anameza hiyo mate, hata imeza ataitema, akipita kwake anapita ni kama sijaona mtu. Like, wacha nitumie example yako. Kuja. Kuja. Simama hapo. Simama hapo. Si nilikuwa nakuja. Kuja hivi na mimi nakuja. Sasa unaona, ai, siku imenianzia vibaya, nimekutana na shetani. Pepo chafu. Oh my God. Hata kuna wengine wanaendaga kama alikuwa ameoga, anaenda kuoga second. Si ni ukweli? Sawa. Utakosa kusema lakini mimi najua. Kuna wengine hata amekutana kunakuona hivi kama kuna kitambaa matishu, sijui uchafu hii, anaanza kupanguza. Hata wengine kama amekuwa ametoka kwa nini yake kwa rental, atarudi tu, wewe uende ndio yeye atokezee. Sasa sijui mbona unamuogopa, mbona unamuogopa sasa? Oh, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Understanding God's hapo hivyo, guard your heart and seek understanding. Ni asubuhi hii tu mwambie Mungu, nahitaji tu moyo wangu uwe ule wa kunyenyekea, moyo ule wa kuwa wa kuleta baraka machoni pa watu. Hata ukinyenyekea mtu anajua tu this boy ako so humble. Kwa sababu anakujua in your heart. In your heart umekuwa moyo umejiachilia kwa, yani uko humble. Hata ukitembea watu wanasema ai, huyu ni kama pastor. Na wakujui kama wewe ni pastor, wanakuita pastor. Like my shule ambayo nilikuwa nasoma, sasa mostly nikienda nyumbani nakutana nao, wananiambia ai, hawaniitangi chairperson, wananiita pastor. Mostly wanakuanga girls. Ananiambia ai, we have missed you. Hiyo sauti tu ilikuwa inaimba pale. The way ulikuwa unatuongoza hata kwa maombi.
Tumekumiss. Kuna ule mwenye atasema kwa surprise, tumekumiss. Ai, wa wa wa. Hata sometimes huwa nakutana with my principal of that school akiwa kwa gari yake, ai, lazima tu asimame, lazima asimame, ama kama ako haraka atanipungia tu mkono. Hata last venye nilienda, venye tulifunga, nikienda nyumbani nikakutana na my principal akaniambia, huko college umeenda huko bado namtumikia Mungu kweli ama ulienda huko kucheza na wasichana, kukula, kufanya nini? Nikamwambia tu bado Mungu ananipenda, bado namtumikia, bado I stay humble. Okay, the next point, how to humble God. Rebuking a proud look. Rebuking a proud look. Ama unaweza weka in brackets pride, pride, pride. Pride ni kiburi ama ni kujifanya? Eh? Majivuno. Pride. Si kiburi. Eh? Okay. James chapter 4 verse 6. But gives us more grace. That is why scripture says, God opposes the proud, but gives grace to the humble. Kiswahili chapter 6, verse 6, Kiswahili.
Lakini atujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Wajikuzao, wajikuzao, wajionao. Most of us tunakataa kunyenyekea because tumejikuza sana, yaani tunajivunia. Hiyo majivuno, by the way, haitakupeleka mahali. Hiyo kujikwazua. The soul that is so humble, ni rahisi sana the Spirit of God to flow in your heart. Kama uko humble with that, usipokuwa na that proud, hiyo pride katika moyo wako. Tukiona the story of alikuwa Pharisees and Biblia, wasomi wa Biblia, eh? Alikuwa the Pharisee and sio Sadducees, hiyo najua hiyo. Hawa wawili, one of them alikuwa anamtumikia Mungu, mwingine hivyo. Sasa wao walikuwa na, kuna mmoja alienda mbele zake Mwenyezi Mungu. Nani anajua hiyo verse alisomea hapo? That verse. Alienda mbele zake Mwenyezi Mungu akamwambia Mungu, mimi si huwa nakutolea sadaka, mimi huwa nafanya nini? Umeipata hiyo verse?
Natoka kitabu cha Luka Mtakatifu fungu la
14.
Ni Luka 18 fungu la 10.
Watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoza zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Nani huyo?
Mtoza ushuru. 14 anasema, nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwazaye ataadhibiwa, na naye ajinyenyekeaye atakwezwa.
Okay. Ongezea hapo chini kiasi.
Namba verse 15. Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea.
Wachia hapo. Unaona jinsi Bible inatuambia, unapatanga sometimes as Christians, wewe Mungu amekubariki, Mungu amekuinua, labda unatoanga sadaka kupita mimi, ama labda mimi natoa kupita, then unakuja tu in a way unajigamba, bila mimi hii treasury ya sadaka hii haiwezi songa mbele. Sometimes wengine wetu tunaenda machoni pa Mwenyezi Mungu kwa sababu tunataka kumwomba Mungu. Unaenda mbele za Mungu, kama ni mimi, oh Mungu, mimi si ni evangelist, natoa sadaka, nafanyaga hivi, sinasaidianga wenzangu, napeanga hata maneno mazuri kwa watu wangu, Mungu unisaidie. Lakini in your heart haujambo, haujambo. Ni vizuri kunyenyekea. Mungu si yule shetani unaenda kumgombeza. Unaenda hata unapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu, ni vyema tu enda kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya unyenyekevu, by believing what you are praying, kwa njia ya unyenyekevu. By the way, Mungu hawezi kuacha, Mungu hawezi kuacha. Lakini waenda kwa majigambo, wataka kufanya kitu kwa ani ni kama ni wewe peke yako pale. Hata ukitembea kwa hii shule, kama wewe chairperson unataka kujifanya mimi ni Mr. Bushangala, sisemi Mr. Bushangala, lakini natumia example, mimi ni Mr. Bushangala. Unaweza fanya chenye unataka, hata mtu akikwambia ndani mwako habari yako ama nini, kiburi kiko ndani mwako, hakiwezi kuacha. Ni vizuri kunyenyekea, kunyenyekea. Hata unapojikabidhi machoni pa Mwenyezi Mungu, kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, ni vyema unyenyekee. Mungu, niko hivi na hivi, na kuhitaji hivi na hivi, najua nilifanya ile na hili, lakini Mungu, ninaomba kwanza unirehemu. Hapo ndio confession ya sisi inakuja, unirehemu. Hata kama nimetenda mazuri, na kuomba Mwenyezi Mungu nirehemu, kwa sababu yale ambayo ulikuwa unatenda yanaweza kuwa tu ulikuwa unatenda kwa kiburi na hujui, ulikuwa unayafanya kwa ile majigambo. If you read that James, Two kinds of wisdom. Majigambo unakuwa nayo, hadi ukifanya kitu as in hutaki kujua kama wengine wako, lakini unafanya kwa majivuno, unafanya kwa kiburi, unafanya yani kwa njia ile ya hasira. Hata Mungu akitaka kubariki hauwezi kubariki. Ndio maana wengi wetu tukikuja hapa ndani, spirit ya Mungu inakuwa nasi. Tukitoka hii mlango ama ile, we are the same. Tunabaki tu vile tulikuwa huko nje. Mtu ali prove wrong. Prove wrong. Umekuja hapa utanyenyekea tu vizuri, lakini penye utatoka hii mlango, unajua the spirit of God inabaki hapa, the spirit of Bushangala inakufuata. Because umekataa kunyenyekea ndani ya moyo wako. Unyenyekevu ni uzuri. Unyenyekevu unaleta baraka. Unyenyekevu unaleta ushindi. Wacha tuende another point. Bearing good fruits of life. Good fruits of life. Bearing good fruits of life. Bearing good fruits of life. Je, kwamba wewe unatoa mazao yaliyo mema kweli? Unatoa matunda yaliyo mema kweli? Wacha nitumikie mtu wa mapera. Mapera, ukitaka kujua ili imeiva vizuri, ni vyema uichunguze kabisa, sio unaenda kuchukua. Unajua, like some of us tuko kama, wacha niseme tunda, nje tumeiva, lakini ndani imeoza, ndani imeoza. Nje umevaa ngozi ya kondoo, ndani umeoza. Hili tunda ambalo limeoza, ndani mwake kuna jini wakina nani wako ndani, wanatembelea tu ndani wakifanyia hivi. Ni vyema tuwe tunda lililo bora, tunda linaloleta uzima. Tusiwe lile tunda ambalo kama mapera. Kuna ndege zingine zinapenda kula tu kwa mapera hivi, zinarusha mapera hivi, zinarusha mapera hivi, yaani zinakula tu kando pekee, inaanguka chini. Let us not be the kind of fruit. Tuwe watu wa kuleta baraka, tuwe watu wa kuleta dhabihu, mazao, matunda yaliyo ya uzima. Kama kizazi chetu hiki, kama vijana wengi wetu wamepotoka, wengi wetu wamekataa kuhumble, wamekataa kuhumble katika maisha yao, kuhumble katika kutembea kwao, hata mienendo yao, kuishi kwao. Wengine hawawezi humble because ya peer pressure, sometimes peer pressure. Like tuseme kama mimi niseme ni kweli nilikuwa namtumikia Mungu nikiwa nyumbani, lakini nikija hapa unipate navaa, sijui venye mnaziita hizi Sijui ni drug ama nini.
Ragged.
You have changed. Lakini ukienda nyumbani, ai mwanangu, mwanangu umekuja nyumbani, karibu sana. Lakini kile ambacho ulikuwa unakifanya kule, najua Mungu ni wa kushangaza sana. Hata Biblia inatuambia Mungu ni jiwe linalokwaza, si ndio? Katika maisha haya kama as youth tumekataa kuhumble. Tumekuwa tu hasa like umekuja ndani ya college, wewe ndiye ule mzee, Ule super, unajiita queen or princess. Haijalishi maneno utajiita, sitaki kujua hayo majina. Ndani ya moyo wako umekataa kuhumble. Kama kijana. Ukiangalia siku hizi like kama tuseme wazazi wetu wengine, by the way, hamkwangi na huruma na wazazi wenu, hamkwangi na huruma. Mzazi amekuleta hapa, lakini wewe unataka tu ucheze na ground, penye ground inaenda hata mimi niingiane naye. You are like tuseme a boy, wewe ni boy ambaye even hautaki kutulia. Kama uko na mpenzi hutaki kutulia na yeye, hutaki kutulia kama ni ule mmoja, hutaki kutulia na yeye. You are the hit and run. Wewe ni Bukayo Saka, umetoka huko, unakuja kwa Dayo, umetoka huko. Oh my God, unakuja kwa Fei, umemalizana yeye. Sasa utaanza kumuita sijui X X X X X. Sijui kama mlikuwa mnaelewa hiyo hesabu vizuri, the value of x, hiyo graph vizuri kwa secondary. Unapata unaenda kama ni huyu, huyo hata ukishamalizana naye una dump out, unaenda kwa mwingine, una dump out, unaenda kwa mwingine, una dump out. You don't know how to humble yourself. Even kama Mungu amekupa ule, kama niseme a boy, huyu jamaa ni kama aji ana ni msoto sana, utaamua lazima utafute ule mwenye ako na pesa. Unajua wengi wetu mostly boys wanatamani, si kupenda, wanatamani. Kutamani na kupenda, hizi vitu ziko different. Kutamani, you are there kutamani huyu, ukishamalizana naye wewe ni ule Mr. 30 minutes, kisha katia huyu for 30 minutes, umemalizana naye, unapanga venye utampea ukora mwingi. Huyu Gladys nitampanga tu huyu, huyu ni kwa madakika tu, uko na that spirit of uzizi. Kisoma tu hiyo James, kuna mahali inaongelea uzizi. Unapata kwamba katika maisha yako kama kijana unakuwa mtu, maisha yanakusumbua, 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 unang'ang'ana, hata utakuja hapa kufanyia deliverance, but ukitani hivi, the spirit of prostitution imekungoja kwa mlango, tuendane mbele kwa mbele. Hata Pastor John atakuja hapa hivi akuwekee mkono, Hapo hivyo boy wakina, sitaki kutumikia Brayo, wakina Obadia hapa kuku wameningojea huku nje, unapiga hesabu kama ni kwa wiki, lesson za wiki najuanga ni Wednesday. Wednesday weekend inaanzanga Wednesday. Kuna mtu hapa weekend inaanzanga Wednesday. Hiyo Wednesday niende nione Obadia, niende nione Hagai, nitoke hapo nikuje niende nione Ezekiel, nikitoka hapo hivyo nikuje nione nani, James ako pale anangoja. Then Sunday, wacha nikuwe holy kiasi nirudi church. Oh my God, unajidanganya, unaweka maisha yako kwa yani ni kama kasi, unajitupa kwa shimo ambalo hata mwenyewe hautawahi toka. Kuna wengine tu spirit, unajua spirit ya uzinzi ikikuingia ndani mwako ni ngumu sana kutoka ndani, ni ngumu. Hata pastor atakuja hapa kuchapa chapa makofi nini nini. Kuna kaklipu niliona mahali pastor amesimamisha meza hapo mbele, anawachapa kofi, mbona hujaoa? Mbona hujaoa? Mbona hujaoa? Sijui kama mmewahi kukutana na hiyo kaklipu. Most of us tumekataa kuhumble ourselves before Christ. Humbling ourselves before Christ. Ukiwa mnyenyekevu katika maisha haya, maisha haya yatakuendea tu mbele. Hata kama kutakuwa na milima na mabonde, lakini hizo milima na mabonde zitakuwa za baraka katika maisha yako. Hizo mabonde zitakuwa zinakusongesha in another level. Ni kama tu daraja unavuka ukienda ng'ambo. Successful life inataka uwe mnyenyekevu, uwe mtu wa kuleta unyenyekevu. Sijui kama hii uchumi bado mnazidi kukatiana. Kwa wale ma legend bado mnazidi kukatiana. I hope legend walio hapa. I hope legend walio hapa. Hey, my God. Humbling yourself. Ukihumble yourself katika moyo wako, katika maisha yako, katika kuishi kwako, Mungu naye hawezi kuacha uangamie. Mungu naye hawezi kuacha uteleze. Atazidi kukupaka mafuta yake usiku na mchana, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Hata watu watakuonanga tu, jamaa, hey, Daniel, na Mungu anakupenda aje? Uko tu hivi. Sometimes sikuonangi hata sijai kuona ukienda hapo dispensary kwambia niko naumwa na kichwa ama nini. Mungu anakupenda aje? Because of that spirit of humble iko ndani mwako. Unakuwa mtu wa kukubalika machoni pa Mwenyezi Mungu. Even ukienda tu kwa church, unapata tu hata unapobeba mikono zako kwa mbele kwa Mwenyezi Mungu, the flow of spirit inaanza tu kuwaka katika maisha yako in the way of humbling. Mungu anaanza tu kukutumikia, kutumikia, kukutumikia, kukutumikia. Mungu anakulinda unapoenda hivi. Ai, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mwanangu, wacha nimvike The army. Wache nimpige malaika, wacha tembee na huyu malaika. Unakuwa mtu ambaye unaheshimika, unakuwa mtu ambaye unaleta ushuhuda, unaleta ushindi kwa maisha yako. Most of us tunapatanga some spirits. Mwenyewe wewe mwenyewe kibinafsi umekataa kuhumble kwa Mwenyezi Mungu ukuwe na maisha ya baraka ama maisha ya ushindi, ni kwa sababu kuna roho inakuandama, roho ya wazazi katika ndoa yao. Unapata kwamba, I don't know, kuna mahali nilikuwa nikakutana na mzazi, nilikuwa na discuss na yeye, ananiambia, ai, huyu jamaa ananisinya sana. Sijui nilikuwa nampenda nikiangalia wapi, nilikuwa nimeangalia wapi? Si mlikuwa wawili mkiangaliana, unadanganya hapo, unataka kuniambia ati ni sijui nilikuwa nimeangalia wapi hiki nyangariko hiki. Sasa huyo mama alikuwa ananielekeza, alikuwa ananiambia story yake. Ananiambia the way anakumbuka wakina Obadia, anakumbuka Hagai. Hata kuna tu some of you parents zenu mkianza kugombana, sijui ndaro akiki umundu undi kianze anze kende kisumbura mbunde. Sijui nilikuwa naona nini kwa hii kitu. Na mlikuwa tu wawili, wawili, mkivalishana pete za ujinga tu, wawili wawili, umokota pale kwa soko ama pale kwa salon, pete zile za ujinga tu, wawili. Alafu mmekuja kwa life because haujasettle, mali zako zinapiga. Ai, na ule Brayo alikuwa ukiwa kwa Brayo, usikasirike, hiyo jina ni kama familia sana. Na huyo Hagai, ai, alikuwa ananitolea mafuvu, lakini huyu takataka ya municipal, ai, huyu ni shida tu tupu. By the way, ukitaka kuishi kwa hii maisha, humble, humble. Jifunze maisha ya kujifunza kutokana na wazazi wako, kinachotendeka kwa wazazi wako. It is better you be different from them. Kama wanagombananga pale nyumbani, it is better ukuwe different. Mwambie Mungu, nisaidie nisikutane na shida kama hii kwa maisha yangu. A fruit ambayo inatoa matunda, mti ambao unatoa matunda mema, ule mti haunanga shida. Kila wakati tutatoa matunda. Ikifika season unatoa matunda ya baraka, ikifika season nyingine inatoa matunda ya ushindi. Nikuulize swali, umekomaa kweli? Wangapi wamekomaa? Wangapi ni tunda limekomaa? Wangapi ni tunda ambalo linafanya
Nakolea.
Linameremeta? Tunda ambalo la baraka. Hata ukiwa msichana wa mtu, ukipita mahali sema, "Ai, my friend, respect that person." Huyo mwenye anapita hapo, respect. Hata ukiwa aboro, guys wanakuogopa tu, hawezi kusongea.
This spirit you are working with a different spirit. Hii hatutawezana nayo. Hii hata si ya kupenda tu kuchukua pesa na kuenda pengine. Hata ukiwa a girl who is she is a responsible girl, unapata tu vitu kwa maisha yako vinaenda tu mwee. Ni vizuri kuwa kama wewe kijana, hata kwa wale wako kwa ndoa, ni vizuri humble yourself, kuwa tu settle with that wife, with your husband, kuwa settle na yeye. Ni vizuri Mungu, unajua mkishikana kama ndoa wawili with prayers inakuwa tu successful, si ndio? Basi unajua katika maisha haya, I have my uncle who is a pastor na ananiambianga hawezi, lazima waamke wote waombe. Sasa ukiwa kwetu saa nini saa 9 unasikia my mother ambaye ni evangelist anaanza kuomba, unasikia tena na unasikia tena uncle, maombi imeshika huko, ukikuja na wewe umelala, acha mimi hata niamuke bwana. By the way, mimi kwangu ni Mwenyezi tu, Mungu analinda, Mungu ananihifadhi. The humble, the way I'm living, naishi kwa sababu ya neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Once nikiwa na join, nikiwa nikijoin shule, niliambia madhe, mimi wacha niende tu mwenyewe kunini kujiakilisha kwa prince. And I'm not lying. Ukitaka tutaenda na wewe nyumbani ulize madhe. Nikamwambia wacha niende tu mwenyewe kujipraise, kujipresent. Hiyo wakati I was having only 1,000. I'm giving you a testimony. 1,000. 1,000. Na ukiangalia kwa hiyo Revised Standard Version Biblia dictionary pekee tu hiyo kaelfu kamekufa. I went to that principal nikahumble. Prince akaniambia, ah, kijana ingia tu. Na kabla sijaenda kwake nilikuwa nimeshaweka miguu kwake Mwenyezi Mungu. Nisha humble kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. My God, nenda kuona huyu principal, si unisaidie. Na nikatoa, nikaambia Mwenyezi Mungu, niko tu na hii. Niko tu na hii. Nikaingia kwa ofisi na ile tu respect. Nikaanza, nikaenda hapo nikapiga piga jokes kiasi kiasi, nikaambiwa hivi, enda pale kwa admit. Ah, nikajua tu kama wamenipea admission number hii imeenda. Na nikaingia kwa hiyo shule kwa hiyo style tu. Na ilikuwa I don't know how God was working. Yes. Ilikuwa Shuleni. Nyenyekea tu, nyenyekea. Unyenyekevu huu utakufanya kuwa mshindi, utakufanya kutembea, unakuwa kutembea mbele za watesi wako, eh? Kunyenyekea huu utakuwa mtu wa baraka, hata kama wewe pale ni president, hata ukienda pale kwa ofisi wanakuheshimu, wana this girl or this boy ako humble hivi venye anajituza, anajielekeza katika maisha yake, katika kuishi kwake. By the way, kuna kitu nataka nikwambie as a youth, preserve yourself. Preserve yourself. Ina way ya kujitunza, jitunze tu, jitunze tu. Even if hata kama uko single, jitunze tu. God knows. Some people hawakwangi si kwa upendo wao kuwa single because wanaona broken heart, lies, wanakudump out. Sasa hii si ni hasara tu. Humbly kama kijana utakuwa na maisha ya baraka. Wengine wetu kama vijana tumejiletea shida. Haujakuanga na ulcers, lakini unapata umekuwa na ulcers. Si kwa sababu ya nini, lakini relationship imekufanya umekuwa na ulcers. Relationship tu. Relation. Labda umeona ule jamaa amekuwa na boy mwingine ama gari mwingine, kitu inakuja tu kwa tumbo yako, imeenda. Unasikia tu ni kama mwili imechomeka, tumbo inachomeka. Learn to humble yourself. This itakufanya kuwa mtu wa ushindi, itakufanya kuwa mtu wa baraka. Another point, serving others in true humility. Serving others in true humility. Marko 1 Peter chapter 3 verse 8. 1 Peter chapter 3 verse 8 inasema aje?
Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another, love as brothers, be tender-hearted, be courteous.
Tunapoona ile story, Yesu ni mfano mzuri. Alikuwa mtu wa unyenyekevu, alikuwa roho ya unyenyekevu. Tunapoona Mwenyezi Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, yaani sometimes huwa na imagine tu kwamba kama mimi oro nitumikie constant hapa, nitembee tu kwa watu wote nikiosha miguu, nikiosha miguu, si nitaonekana kuwa mjinga? But Mwenyezi Mungu aliwaosha miguu. This is kind, this is kuwa compassion, eh? Uniting, kuwa na unity, kuwa na that spirit of humility. Alikuwa anawapenda, alikuwa anawatunza.
Yesu angeacha wanafunzi wake waangamie ama watekwe. Hata walipokuwa kwa maji, ile meli ilikuwa inatetemeka, na Yesu wanamwita Yesu. Yesu hakukataa, alisimamisha ile bahari. Biblia inatuambia yeye ndiye anayetuliza bahari na anapasua, no, anapasua bahari na anatunza mawimbi, mtuliza mawimbi. Mungu ukiwa mtu mwenye hapo, akiwa ni Diana, akiona pale Mili kama ako pale, kama anakaa mwenye akona kama nikashida fulani, hata mchekelea mwambie wewe ng'ang'ana, wewe ni yako, teseka tu. Even hata mimi ndani ya maisha yangu siwezi ona Brother Constant amekuwa akimtumikia Mwenyezi Mungu, lakini imefika mahali shetani anatafuta kumnyakua, the spirit of worldly things inamtafuta. Siwezi mwacha aking'ang'ana, akiteseka. I must guide her or him. Lazima nimsaidie atoke kwa hiyo kiwango, lazima nimwelekeze. Nilipokuwa nikiwa secondary school as a chairperson, kuna time ilifika God wanted to show me something kwa hiyo class, na nilikuwa form 4 first term. Wa spirit ingine iliingia kwa hiyo class, and that before that week nilikuwa nimetoka prayers. Spirit ingine iliingia kwa hiyo class, ilikuwa Wednesday, ilikuwa inafaa tuende Wednesday, kuna kwaka na sermon. Ai, hiyo class mvua ikanyesha. Mnajuanga tu vitu zinafanyikanga mvua ikinyesha secondary, si ndio? Si ndio? Mungu atusaidie. Sasa mimi niko pale nimefungua Biblia Isaiah 53, nimefungua pale wa class boy na girl wako, kila mtu amejipanga kivyake, anafanya tu zake venye mnaelewa. Kila mtu wawili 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 wawili, nasi imebadilika kuwa baba. Na kwa klasi yetu we had only two boys na one girl, walikuwa single. Mimi klasi yangu nilikuwa naielewa kabisa, completely single. Nilifunga macho, nilikuwa naona spirit, evil spirit ili overflow kwa hiyo class once. Vitu zinatendeka tu, na nikafungua loka. Ai, nilifungua hivi loka, ndiye Mwenyezi Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Even that night nilienda kwa Mwenyezi Mungu, nilijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, prayer festival to pray for my class. Hiyo spirit ilikuwa mbaya, ikakuja kuteka wengi, watu Tukaanza kufanya mambo hapo ndani hayakuwa yanampendeza Mwenyezi Mungu. By the way, we need ku take care maisha wengine wetu. Tuwe love your brothers and your sisters. Kama mimi singesimama kwa sababu ya hiyo darasa, wengi wao wangeangamia. Kama singesimama tu kwa pengo, sikusimama na any leader. I was a chairperson. Sikusimama na any leader, peke yangu na Mwenyezi Mungu. Hata katika maisha haya, kama wewe unataka kuombea ule jamaa mwenye spirit of sexual immorality imemshika, sometimes enda tu mbele za Mwenyezi Mungu peke yako tu, na ukishamwombea wachana nayo, leave it, ngojea majibu. Majibu yenyewe huwa yanajitokeza tu, huwa yana being accomplished by God. Hata ukimwona mwenzako anafanya, anaenda huko, anaenda huko, atembee kwa njia mzuri, muombe. Stop kwenda kwa group unaanza kusema huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa. Muombe, enda kwake Mwenyezi Mungu. Ishia tu kwa Mwenyezi Mungu. Hata Yesu mwenyewe alifika mahali akaenda kwa Mungu peke yake kwa maombi. Hakuhitaji wakati, hakuhitaji awe na wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wake. The love, ukiwa na that love, una care for others, una care huyu, unasaidia huyu, unasaidia through maombi. Hata akiwa wewe, Mungu hawezi kuacha. Mungu bado atasimama na wewe. Praise God. Be a humble person. Humble by hearing. Another point. Humble by hearing. Humble by hearing. Ukiona Moses, about the story of the burning bush. Moses, Mungu alipokuwa ananena naye, Moses alitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Alipokuwa anamwambia remove your sandals. Katika maisha yetu tuwe wepesi wa kusikia, tuwe wepesi wa kusikia neno la Mungu, kusikia mawaidha ama maelekezo ama maneno yaliyo bora yanayotuletea ushindi. Kama wana youth, mtu kama nikikuja kwa Brother Newton, ni vyema nisikie mwito wake naye asikie wangu, nisimdharau. Na katika maisha haya usipokuwa carefully utaangamia kwa kujua na kutojua. Your life itakuwa kwa danger because umekataa kuhumble.
Umekataa kusikia yale ambayo wanakuambia, yale ambayo marafiki zako labda wameona kitu mbaya ndani mwako, but wewe ndani yako unaona ni kama hao watu wananisumbua, hao watu wako in a way that kunitesa tu. Ni vyema uwe a person ambaye ako na mwito wa Mungu ndani mwake. Hata mimi nikikwambia soma kitabu fulani fulani, iko hivi iko hivi, tafadhali endana hivi kulingana na neno la Bwana. Just take it and put it into reactions. Utakuwa mtu wa mabadiliko ukifanya hilo jambo. Wengi wetu tunaangamia because of knowledge. We have lacked knowledge of God. We have lacked the understanding of God as youth. Wewe unafanya kitu, pastor anakuja hapa anakuombea. Je, umekubali kumtumikia Mwenyezi akuwe Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo, uko mahali pale, but ndani ya moyo wako hakuna ule mwito. Mwito wa Mwenyezi Mungu hauko ndani mwako. You have refused to humble before Christ. Umekataa, unataka ufanye vitu. Sometimes unataka kufanya kufurahisha nani, kufurahisha huyu, kufurahisha huyu. Even as I am teaching, venye nawapa haya mafunzo, kuna wengi wa, let me not say that. Kuhumble before Christ, unakuwa na ile knowledge ya Mungu inakusaidia katika maisha yako. Hata ukitaka kufanya kitu unafanya in a responsible manner, in a responsible way, because the Spirit of God has covered you. Mungu amekukomboa. The Bible says, heri wanaomtumikiaye Mwenyezi Mungu ni kama mlima Zayuni, kwa maana hatatingizika milele. Hata unapomtumikia Mwenyezi Mungu katika kanisa, kwa ile njia ya unyenyekevu, kwa ile njia ya kunyenyekea, unajua ni vibaya sana as a Christian Mungu akunyenyekeshe kama hujui. As a Christian or even as a youth, Mungu akunyenyekeshe. Ni vyema unyenyekee before Christ. Kukunyenyekesha kwa Mungu ni kubaya, na Mungu hajakuja kwa maisha yetu kutunyenyekesha. Ni ndani mwetu tu tunapo exalt our God in our hearts with humbleness. Unapata tu hata katika maisha yako unakuwa mtu wa kupenya, wa kupenya, wa kupenya, because Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakuelekeza. Unyenyekevu unaleta ushindi, maji yaliyo ya uzima katika maisha yako. Hata ukienda mahali kwa mtazamo tu wa watu, watu wanaona this brother, this sister ako humble hivi na hivi na hivi. Hata ulipokuwa unasoma mambo na sijui ni interview or what pale secondary competition, Nilikuwa naambiwa ukitaka kwenda mahali kwa interview lazima uvae smart. Utakuwa hautavaa simi tu alafu kama kazi. Hiyo ni roho, hiyo ni roho sana. Ati principal, nilikuwa nataka kazi. Oh, fanyia principal na unajua the way vile tunafanyanga hivi huku ni kunyoka tu kulikuwa unazungukianga tu na hivi. Ah, mamboni. Mungu inafaa atusaidie katika maisha yetu. Mungu atuelekeze ndani ya maisha yetu kama youth. Youth tusiponyenyekea kwa haya maisha, tusiponyenyekea hata ukiwa pa shule, usiponyenyekea utatoka na mimba, labda utoke na ugonjwa, visirani zinakufuata tu. Ukienda huko nje